Kwa hiyo yani ndio hii. Yaani nimekuomba 10,000 unanipa buku kweli kabisa? Uko serious kabisa unanipa mimi buku? Yaani kwenye 10,000 umepunguza punguza ndio umeamua unipe buku.
Lakini mpenzi, hiyo mimi ndo nilokuwa nayo. Natokea asubuhi nimekuambia mimi leo sijapiga mishe. Na ndio maana nikasema nikupe hata shilingi 1000 upate japo kununua chochote njiani.
Hivi unajisikia unachongea mpenzi wangu, sio kitu gani? Wewe. Yaani kwa hiyo umeacha kupunguza buku, ukanipa 9,000, ukaamua upunguze 9,000 unipe buku. Sasa hii mimi nafanyia nini? Eh? Wewe kama mwanaume unatakiwa upambane au upambane unavyopambana ili unipatie mimi pesa. Hii unanipa mimi nafanyia nini?
Sina maana hiyo mpenzi, lakini mimi sijapiga mishe. Kwani mara zote mimi nakupiga hela kama hiyo? Sina kupaga hela nzuri. Lakini ukiona mpaka nimekupa shilingi 1000, jobu sijaingia. Ila jioni nitaingia, nitakuwezesha, wala usijali yani.
Sasa wewe katika akili yako ulivyokaa huko ukabageni ukajua kabisa mimi kuniletea buku nitalizika. Sikiliza babangu, kama ulivyosema unaenda kupambana, sijui kufanya, pambana, pigana, ikiwezekana hata uchanike, lakini nataka 10,000 yangu itimie. Hii si haipo tena kwenye mahesabu tena, ikiwezekana ongeza iwe 15,000. Si umenielewa eh? Hii mimi hainitoshi, sifanyii chochote. Nataka hela iliyokamilika. Hayo masuala yako ya kuletea kila siku vipengele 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 kibao, mimi siyataki. Nataka pesa. Yaani wanaume wenzio wanapambana kuwatafutia wanawake zao maisha mazuri, wewe unapambana kunipa mimi hii hela ambayo haitoshi kabisa. Ama kweli wewe mwanaume suruali.
Vipi mamdogo?
Safi.
Ah, basi poa bwana.
Ah, samani.
Ngoja.
Mimi nakwambia hii. Unaona mji wetu? Kazi ya kwako. Pambana, tafuta. Kivyo vyote unavyojua wewe. Unavyotafuta unatafuta wewe kama wewe kivyako vyako. Ila pesa sasa. Ah, ndugu yangu, utasaidiwa na wengi.
Mamdogo, lakini mimi sijakuelewa. Unamaanisha nini kwani?
Utanielewa? Unamwona wewe aliotoka hapa huyu? Yule wenzako hapa mjini mwetu tunamuita cha wote. Sijui unanielewa? Sasa huyu kaingia kwenye miziki yako. Kwa sababu wewe humjui, utapelekeshwa wewe, utaachwa ngozi tu.
Ila mamdogo, yule mimi ananipenda na mimi nampenda. Hivyo kwenye swala unaongea wewe sijui pesa. Yule wala mahindi. Tunaelewana tu, nikipata buku nini 500 ananielewa, hamna tatizo pale.
Anakupenda. Bro, nani hajawahi kumpendaga mtu? Sijui unaelewa? Unaona yule? Yule hana mwanaume mzawa hapa mjini kwetu. Yeye wanaume zake ndo akina nyinyi. Mnaotoka huko mlipotoka, mnakuja kutafuta maisha, yeye ndo anawakaribisha. Kwa sababu nyinyi hamumjui tabia yake. Ila hutomuona anatembea na mzawa yoyote wa hapa mtaani kwa sababu wote tunamjua tabia yake. Ukinielewa? Kaa chini, fikiria, fanya chaguo sahihi. Kama umekuja kutafuta maisha hapa mjini kwetu, tulia, usikurupuke. Ila kama umekuja kufuata mapenzi, utaondoka kama ulivyokuja na ulivyokuja navyo utaviacha.
Mimi najua tu, mimi najua hizo chuki mnanionea kwa sababu tu mwanamke wangu mzuri, mnaongea cha wote. Mimi siamini bwana vitu kama hivyo bwana.
Aya.
Maana gani hawa? Hivi mamdogo, unaonaje Amadi ukamwacha aishi anapotaka yeye? Kwa sababu inaonyesha kabisa dhahiri Amadi yule mwanamke anampenda. Mimi naona kama ungemwacha tu aishi anapotaka yeye.
Kwani mimi nimefanya nini? Mimi sijamuingilia wakati na maamuzi yake. Ila nilichokifanya mimi tu kumshauri, kuongea naye, kuondoa lawama. Isije mwisho wa siku akasema ah, amkuniambia. Hapana. Mimi nimeshaishi miaka mingi sana kwenye naujua vizuri. Na watu wa mji mimi ninawajua vizuri, including huyo mwanamke wake. Huu mji una sheria zake na huu mji una taratibu zake. Shida nyinyi wadogo zangu mmeingia kwa pupa kwenye huu mji, na ndio hicho kinachomponza Ahmad. Sijui unanielewa?
Sawa mamdogo, lakini unamaanisha nini kusema hivyo?
Ndugu yangu, yule Nana Kuna mtu ambaye hamjui tabia zake. Mtoto ana tabia chafu kufuru adhimu. Yaani ana maisha ya kufake sana, anaigiza sana, ni muongo sana. Na kwa sababu watu washamjua, yeye sasa anaona hapa nishajulikana, anachokifanya sasa anatafuta wageni, ndo kama nyinyi. Kama sasa hivi kajiopolea Ahmadi. Na kwa sababu Ahmadi usingizi wa penzi ushamuingia, ushamnogea, asikila mwadhini wala la mnadi swala. Huyo mtu unamuongelea, yaani unamshauri shauri kitu gani?
Ni kweli mama mdogo, sema mimi naona kama usimchoke Ahmadi. Mimi naona kama uendelee kumshauri, pengine anaweza akamuelewa.
Sikia nikwambie mdogo wangu. Ahmadi kwa sasa hivi hawezi kunielewa. Waswahili wanakuambia mtoto akililia wembe mpe. Ukishamkata kisha uona sasa uchungu, unajua huu wembe. Hivi wewe Ali, wewe ujiulize. Yule nana na uzuri ule, piskali kama ile. Hivi kuna mwanamke gani mzuri apite barabarani hata asiitwe, hata asipigwe miruzi? Wewe ushangai?
Afu mama mdogo, unajua unasema kitu cha ukweli sana. Unajua hata mimi simuoni yule mwanamke kushobokewa na watu. Pengine yule atakuwa yule ni pasua kichwa yule kweli.
Na sio yeye peke yake, 80% ya visichana vya huu mji vyote ni pasua kichwa. Kwa sababu ni vidogo, kazi za kufanya havina, vitafanya kazi gani? Vinataka nyinyi mnaotoka huko mlikotoka, mmejipata kimaisha, mnakuja kutafuta maisha huku, wanawakaribisha. Ndo kazi yao kubwa. Ila kwa sababu Ahmadi haelewi na nyie mmekurupuka. Sasa kama anasahau kilichomleta, basi hicho hicho kilichomleta ndo kitamrudisha alikotoka, tena kwa aibu kubwa. Trust me, nakwambia. Hey.
Ehe. Bora hata tuvoonana. Hivi hapa mtaani kote wanaume wote, wewe umeona wanaume ni ndugu yangu tu peke yake, si ndio? Nisikilize nikwambie, ninachokuomba ndugu yangu, achana naye. Fanya maisha yako na ndugu yangu afanye maisha yake, kuliko unamharibia tu CV mbovu kila siku. Sawa?
Kwanza waungwana huanza kwa salamu, habari yako. Alafu pili, mbona unaingilia kuhusu mahusiano yangu mimi na ndugu yako? Yanakuuma au yamekugusa wapi? Au unanitaka? Kama unanitaka sema, naweza nikakuhudumia wewe na huyo ndugu yako. Sijui unaelewa?
Nikutake wewe una nini? Eh? Nikutake wewe una nini cha zaidi mpaka mimi nifike stage ya kukutaka? Nisikilize wewe. Tena unielewe vizuri ninachokwambia. Koma kumfuatilia ndugu yangu. Sawa? Mwache afanye maisha yake na wewe fanya maisha yako. Eh? Au hauna kazi ya kufanya? Kama huna kazi sema mimi nikutafutie kazi au nikupe kazi ufanye.
Yaani kwenye swala la kukoma, anza kukoma wewe. Koma, koma tena koma sana. Maana usikome kidogo. Koma sana kama ulivyokoma kwenye ziwa la mama yako ukaacha mpaka leo upo umefikia umri huo. Sijui umeelewa eh? Alafu kuhusu kumwacha ndugu yako mimi simuachi. Yaani hapa ndo kafika. Kwa sababu mimi ndo sikumfuata mimi kumtongoza. Yeye mwenyewe kaja kaona kizuri kipya kakifuata. Sijui unanielewa eh? Alafu kuhusu kukosa kazi, labda nianze na wewe. Maana wewe ndo huna kazi ya kufanya. Mpaka umetoka huko ulikotoka, umefika hapa njiani unaanza kunisimamisha tena kuniambia huo upuuzi. Maana kusikiliza tu unaongea ongea ongea ongea, afu unavyoongea wenyewe vyote havina maana. Wewe ndo uanze kutafuta kazi za kufanya, alafu ndo nitafutie na mimi. Sijui umenielewa eh?
Kwa hiyo mimi naongea habari ya kipuuzi. Alafu unajifanya yani bicho lako ni ligumu kuelewa, si ndio? Nisikilize nikwambie tena. Koma. Fanya maisha yako. Sawa? Eh? Wanaume wako wengi. Sawa? Fuatilia wengine basi. Wewe mwana pacha yangu tu. We vipi wewe?
Alafu kuzungumzia kichwa kigumu, mi kichwa changu kweli ni kigumu kuanzia mama yangu mzazi mpaka walimu wangu mpaka panipofikia. Hakuna hata mmoja aloniweza kwenye hichi kichwa. Akanielekeza kitu kikaelewa. Kuanzia jiwe mpaka nondo hapa vipasui, vinapasuka vyenyewe. Hiki kichwa kimeshindikana. Sijui unaelewa eh? Alafu nishakwambia ndugu yako siachani naye. Kama unamjua Ruba Kinyang'a ndo mimi. Yaani hapa moja, yaani mimi na yeye mkataba. Aanze kuniacha ndo mimi nitaachana naye. Ila sio kwa maneno yako. Na nimekwambia kama unataka mchezo sema, naweza nikakupa wewe na huyo ndugu yako na wamudu nyote.
Una nini wewe cha kutaka mimi wewe eh? Mimi sikuhitaji hata mara moja, zaidi ya kukuambia achana ndugu yangu.
Kama utakuwa unaendelea au unisikilizi, kichwa chako kigumu zaidi, nitachokuja kufanya utakuja kujutia.
Kwa taarifa yako, taarifa zimefika, ila hapa hazijapokelewa. Upo? Yaani hapa ndo kichwa kigumu, sielewi, sisikii. Na ndugu yako simuachi kwa vyovyote vile, simuachi ndugu yako mpaka kifo. Anze yeye kuniacha ndo mimi nitamwacha. Nikimwacha yeye atanitaka nani mwingine? Upo? Simuachi, simuachi, simuachi. Mbwa wewe. Tena nitakuonyesha mimi ni nani. Sijajua vizuri unanipima eh?
We nini?
Mai, unaona mimi kila siku nakwambia, yani watu hawanipendi, ila ndugu yako kazidi hizi dharau. Sasa nikanitongoza mimi. Shemeji yake anajua kabisa mimi na wewe mtu na mpenzi wake, mimi ya shemeji yake. Mimi nimesimama pale kumsikiliza ili nikajua nani shemeji ana jambo la maana, labda umemwagiza, kumbe anakuja ananitongoza mimi kweli, tena ananiambia maneno mabaya mabaya kuhusu wewe kweli Mai, na wewe upo tu hapo.
Wewe hebu acha masiala. Ali huyu huyu anaongea kauli kama hizo.
Sasa mimi nimsingizie ndugu yako Mai, mimi nina shida naye gani na ndugu yako? Ila ndugu yako kazidi, yani anakudharau sana. Yani kaja kunitongoza mimi kweli. Tena ananiambia wewe hapo uwezo wako wa buku, hadhi yako ya buku kabisa, tena wewe hadhi yako ya buku wewe.
Ah.
Kweli kabisa, na unakubali kabisa, unakubali ndugu yako anakuja ananitongoza au umemtuma?
Yaani Ali anafikia stage ya kunizalilisha, anaambia mimi buku kazi yangu. Ali huyu. Ali huyu kuna kitu anachonitafuta. Na tipu hii lazima nitagombana naye nakwambia. Yaani siwezi kukubali kwa hili.
Yaani yule anafanya makusudi, anajua kabisa mimi nakupenda wewe, lakini yeye anataka kutugombanisha mimi na wewe ili mradi mimi niwe na yeye. Sawa bana, saa ingine wewe inawezekana ukawa umemtuma, kama umemtuma ili mradi mnichunguze mimi, mradi mnipime. Sawa, asante, mimi najua tu. Sawa.
Yaani aisee ndugu wengine jau sana. Yaani anajua kabisa yule shemeji yake, alafu anakutongoza. Yaani kuna kitu anachokitaka. Na mimi tipu hii niko tayari kuvunja udugu kwa sababu yake unajua. Mimi sipendi masiala katika anga zangu. Na anajua mimi ninavyokupenda. Sasa hapa kakanyaga, yaani siwezi kukubali. Wewe tulia.
Usikubali Mai, usikubali. Kama vipi, mchukue ndugu yako umrudishe huko huko alikotoka, mradi aniache mimi na yeye na mapenzi yetu kwa amani, kuliko hivi anavyofanya. Wewe unaridhika, kumbe mimi sijapenda alichokifanya, sijapenda, sijapenda.
Yaani Ali anatongozea mimi demu wangu kweli jamani? Kweli Ali? Haina shida. Mimi nitajua nitajinai vipi. Haina shida. Vipi ndugu yangu? Mbaya. Na bora uvorudi. Maana muda wote nilikuwa nakusubiria wewe. Hivi Ali, wewe kunifanyia kitu kama hiki wewe? Wewe kunitongozea mwanamke wangu mimi unajua kabisa natembea naye. Na wewe kunitongozea.
Hivi alokuambia mimi nimemtongoza yule nani? Na pia yule mimi nilikutana naye njiani, sawa eh? Nikamsalimia na mimi sijamtongoza kabisa, bali mimi nimemchana makavu. Nimemwelekeza, bwana, sikia ndugu yangu, naomba usimfuatilie, fanya maisha yako, fanya maisha yako. Kwani wanamme ni yuko peke yake eh? Wanamme wako wengi. Ndio hivyo tu, nimemfikishia ujumbe huo. Mimi kumtongoza sijamtongoza mimi.
Ali, usinifanye mimi mtoto mdogo wewe. Tokea mwanzo mimi nilishakuona dalili za kumtaka demu wangu. Na leo hii umeamua kumtongoza. Kwa hiyo maneno yako yote ulikuwa unaniambia kipindi kile kwamba oh hivi na hivi ndugu yangu, kumbe ulikuwa unanidanganya, kumbe na wewe ulikuwa unamtaka manake, ndio hivyo?
Kwanza na chingine eh? Mpaka ifike stage mimi nimtongoze. Yule ana nini mimi mpaka nifike stage eti nimtongoze eh? Ana nini yule? Kwanza sijamuelewa, bali tu nimempa makavu. Aangalie ustaarabu wake na angalie ustaarabu wake. Sasa anakufanya mtaani unaonekana ajabu bwana.
Ndugu yangu, pacha wangu, leo unanifanya vitu kama hivyo. Wanawake wote walioja mtaa huu hujawaona mpaka mtongoze shemeji yako. Eh? Sasa sikia nikwambie kitu kimoja. Yaani ili aliishi na alitokuja kuisha. Wewe sio utakabifu na mimi utalipata. Wewe sio ulifanya unajua? Yaani sitokubali kitu kama hiki. Demu wangu mwenyewe nampenda afu nitongozee. Hiyo haiishi.
Hapana, sio kama atakabifu. Ila inapaswa ndugu yangu mimi unielewe. Ila kama unakuwa mbishi, basi kana ubishi wako vivyo. Lakini makavu nilompa, kama ana akili na nimuelewa, basi itakuwa kashanielewa. Ila kama hatakuwa na akili na hajanielewa, basi hatonielewa kama.
Kitu chonifanyia ndugu yangu mimi sijakipenda. Na kuna siku tutakuja kupigana nakwambia. Kisa huyu mwanamke tutakuja kupigana. Mimi nimempata kwa shida yule. Nagaramia hela zangu mpaka dakika hii unavyoniona. Sio unakuja kuja kichwa kichwa tutakuja kukosana nakwambia.
Na hata kama unavyosema hivyo kupigana, hiyo inakuwa akili sio nzuri eh? Na kwa nini mpaka itokee tupigane alafu sisi ni ndugu?
Hiyo itakuwa ni akili matope na itakuwa ni upumbavu mkubwa. Mimi ninachokuonya ndugu yangu, badilika afu nielewe. Ila kama nao unakuwa unielewi, basi kitakacho kuja kujitokea kwako wewe utapambana nacho mwenyewe. Akili matope, akili unaona matope. Sasa subiri, utaona.
Kuna kitu nilikuwa nataka tuzungumze kidogo kama mtu na mdogo wake, sababu anakuambia kwenye nyumba au kwenye familia kisha kuwa na mkubwa tu basi kila kitu kinaenda sawa. Hivi karibuni nimeona kuna utofauti kati ya nyie wawili, wewe na ndugu yako, hampo sawa, afu haileti picha nzuri. Nyie wanaume kukunjiana kama hivyo, hayo sio mambo ya watoto wa kiume kukunjiana. Sijui mmekunjiana nini au tatizo ni nini, ila mimi nakukumbusha tu, huku mmekuja ugenini na mmekuja kutafuta. Sasa kama mmekuja kutafuta, ina maana nyie inabidi muwe timu hii, timu moja, au wengine ni wa ziada tu watakaokuja kuongezeka, lakini nyie huko mlikotoka mnajua mmeacha kitu gani na hapa mmekuja kutafuta kitu gani. Sasa mimi kama mkubwa nilikuwa naomba hebu hizo tofauti zenu wekeni pembeni, ongeeni, unganeni, maisha yaendelee. Au wewe unalionaje hilo mdogo wangu?
Afu mama mdogo, mimi nakushangaa sana. Yaani unaonekana yani swala langu mimi lilonitokea kutongozewa mwanamke wangu na Ali, inaonekana kama umefurahi sana. Ndio maana yake.
Mimi sijasema nimeridhika, na ndio maana nikasema sitaki kujua mmegombania nini, ila kwa muda mfupi ambao mimi nimekaa na yule ndugu yako Ali na ninavyomjua mimi, hawezi kufanya hilo tukio. Namlia yamini kabisa, Ali hawezi kufanya hilo tukio. Na mwanamke mwenyewe unayemzungumzia hapa, mimi namjua vizuri sana. Kwa sidhani kama Ali atakuwa amefanya hilo tukio, ila nahisi tu kuna namna hapa imefanyika kuleta tu sintofahamu. Ila yote kwa yote, funikeni kombe mwanadamu apite. Emu hiyo nguvu iliyopo kati yenu msitake kuizima kwa maneno ya kuambiwa. Wewe umemshuhudia, wewe si umesimuliwa mdogo wangu. Emu acheni wenyewe watoto wa kiume, pata nini, maisha mengine yaendelee mdogo wangu.
Labda nikwambie kitu kimoja. Mimi mwanamke wangu namwamini yule asilimia kama zote. Hivyo unavyosema kwamba kuhusu Ali sijui nimsamehe, hiyo kitu hakitowezekana. Yaani siwezi kukusikiliza. Na labda nikwambie kitu kimoja. Kwani hauna mishi za kufanya mpaka uendelee kunichunguza mimi na Ali?
Ali atabaki kumuita yule shemeji, wewe atabaki kuwa demu wako, maisha mengine yataendelea. Tatizo liko wapi hadi unaweka vinyongo Ahmadi? Mbona uko na moyo huo?
Kama kununiana, sinanuniana mimi na Ali au nimekununia wewe? Mimi sitaki bwana unifuatilie juu ya mwanamke wangu. Kumsamehe Ali siwezi, niache na maisha yangu. Tafuta shughuli ya kufanya, shughuli zipo nyingi. Kuna kazi za kiwandani, eh? Wewe mpaka ukae uje unifuatilie mimi na kuhusu nini? Ugomvi mimi na Ali tuachie wenyewe. Wewe ni mamdogo tu.
Ah, astaghfirullah. Ahmadi, wewe unaniambia hivyo mimi? Mimi nitafute kazi ya kufanya kukushauri wewe? Naomba unisamehe mdogo wangu. Mimi sikufanya kwa ubaya, katika hali tu ya kujenga, kuona udugu unataka kuporomoka kwa vitu vya kijinga, kwa vitu vya kuongeleka, kwa maneno ya kuambiwa. Nilikuwa tu nataka nitengeneze amani, ila nisamehe, nimekosea mimi. Nilishasahau kwamba ndugu akigombana sisi wengine tushike majembe tukalime. Nisamehe babangu.
Alafu unajua mimi nakuangalia sana mama mdogo muda mrefu yani. Yaani unapenda kunifuatilia katika anga zangu. Sihitaji unifuatilie bwana. Napokuja kuendea tutakuja kukorofishana mimi nakwambia. Sitojali wewe mama mdogo au nani. Tutakuja kukosana kwa kweli. Sitaki mnifuatilie. Na kuhusu Ali, mimi sitoweza kumsamehe. Hivyo unajua yule demu nimemgharamia vitu vingapi wewe? Au mnachukulia rahisi rahisi tu. Usione vinaelea, unajua tunaviunda. Kwa hiyo kama una shughuli nenda katafute shughuli huko.
Aya babangu, asante, ila nilitaka tu kutengeneza amani. Kama nimekukwaza nisamehe mimi mdogo wangu.
Una la kuongea bwana, wewe fanya kazi zako. Mimi niachane maisha yangu na demu wangu. Niambie lolote. Mpenzi,
Yes, mpenzi, niambie.
hapa leo nina jambo muhimu sana nataka nikwambie.
Nipo tayari kusikiliza hilo jambo.
Yaani hapa unavyoona kuna mradi nataka niuanzishe wa biashara.
Sasa kuna sehemu kuna pesa nahitajika nikachukue ili mradi niongezee na salio langu nilokuwa nao ndani. Hivyo nikasema si vibaya nikimshirikisha mpenzi wangu ili mradi naye ajue, anaweza akanipa hata mawazo mawili matatu. Sijui unasemaje?
Yaani umesema kwamba pesa, kuna pesa, si ndio? Ah, ndefu, pesa ndefu ambayo unataka uanzishe mtaji, si ndio?
Ndio.
Aha. Sasa unajua nini mpenzi wangu? Unajua mimi nakupenda sana. Unajua nakupenda sana. Kwa hiyo unapozungumzia swala la pesa na mradi ni kitu muhimu sana. Unajua sana, yaani kitu muhimu. Sasa nakuomba kwanza, umefanya jambo zuri kunishirikisha. Nakuomba hiyo pesa itakapofika, kwanza hiyo pesa yani inapatikana muda gani?
Yaani zoea kesho mapema sana.
Kweli. Unajua nini? Usisite kuniambia. Yaani zikifika tu niambie mimi, hata saa 8 za usiku nitaamka, nitatia uzu, nitaswali, nitaomba ili mradi tu tufanikiwe. Yaani jambo letu liende hivi. Unajua kila kitu kinahitaji Mungu kwanza. Kwa hiyo yaani ikifika, please usisahau mapema niambie, baby, hela ishafika. Sawa.
Usijali mpenzi wangu. Na mwaka huu yani nitahakikisha wenye wivu wote wenye majungu lazima watajinyonga.
Sawa basi, kama umepata akili hiyo mpenzi wangu. Sana sana.
Kweli?
Nakupenda.
Kwa jamani, sio kweli. Mimi nataka pesa zangu jamani. Naombeni hela zangu. Mimi najua nyinyi ndio mmechukua, naombeni hela zangu jamani.
Emkoma wewe. Ahmadi, unampandisha hiyo sauti nani? Unanipandisha hiyo sauti mimi? Hizo hela unazotoka wewe unabwata kutoka kule unakuja unatukazia hapa. Hizo hela ulitugea tukushikie? Eh? Wewe una account number? Kwa nini usiweke kwenye simu yako ukaeka hela ndani? Wewe wa kizamani wewe. La, kuwa na adabu kwanza.
Mimi pesa nilipata kwa taabu zile. Mimi naomba mnigee pesa zangu. Mimi najua hali na mamdogo. Mmenichukulia hela zangu, naombeni hela zangu jamani.
Hebu acha habari za kijinga na za kipumbavu wewe, eh? Ina maana hujui unaongea na nani hapa? Ushajisahau unaongea na mamdogo hapa? Umesahau tulipotolewa, si ndio? Hebu acha dharau za kipumbavu bwana wewe. Hela yako kuibia nani hapa? Eh? Wewe umeweka mlinzi hapa nyumbani? Mtafute mara yako akurudishie hela yako. Wewe vipi wewe?
Kweli shida ninazo, lakini ninazo za kupambana nazo. Sijui unanielewa? Sasa kuchukua hivi hela vyako. Kwani humo ndani wewe unaowaingizaga au ulikuwa unaingiza maroboti? Unaliingiza mule sijui lizombi lile, lipapa unaliingiza wewe, minguva unaiingiza wewe huko, midagaa kamba yote inaingia humo humo ndani. Hela zako zitakuwa salama? Alafu unakuja unatubwatia sisi hapa unatupigia makelele. Ahmadi, kuwa na adabu. Tena ujishikilie. Mimi sio saizi yako, mimi sio level yako. Sasa wewe bwata hapo, piga makelele. Umechoka, kaoge, lala. Una usingizi, nenda barabarani.
Mimi nasemaje? Hela zangu nyinyi mtanipa. Nyinyi si mnajifanya wezi, hela zangu mtazirudisha yani. Mimi nimetafuta kwa jasho langu alafu mnaniibia. Mtatoa tu hizo hela. Subiri niende hivi nirudi, nyinyi mtanipa hela zangu yani. Nyinyi subirini. Nyinyi si wajanja, mtanipa tu hela zangu.
Hebu nenda zako wewe, vipi wewe? Mfuate mara yako akurudishie hapa. Mbavu wewe.
Odi. Odi. Asante. Vipi mpenzi?
Mpenzi wako
Leo unaniambia mpenzi wako nani? Ina maana mimi unijui?
hivi wewe? Wewe unaweza kuwa na mimi?
Kwa hiyo baada ya kuniibia pesa zangu leo hii unanikana, si ndio?
Yeah. Huwezi kuwa na mtu kama mimi. Kwa hiyo fanya maisha yako.
Kwa vihela gani? Eti nimekuibia hela? Kwa hela zipi? Wewe una hela gani za mimi kuziiba? Baby. Honey.
Sema vipi?
Huyu nani huyu? Eh?
Au una matatizo ya masikio labda tukusaidie.
Baby, huyu ni nani wewe?
Mimi simjui, eti anakuja hapa anaanza kufokafoka tu, eti ananiambia mimi nimemwibia hela zake, mimi naweza kuiba eti.
Una hela?
Eti.
Oya, unachokiongea ni chini kina maana kweli?
Blaza, huyu ni demu wangu huyu.
We koma. Sikujui. Mimi na wewe tumeanza mahusiano lini? Eti mimi demu wako wewe, shika adabu yako.
Leo unadai kunikataa kwa sababu ya huyu? Kweli?
Hivyo kwa nini unachukuliaje? Mtu kashakwambia hakujui, lakini wewe bado tunamletea shobo.
Huyu demu
Hivi umekosa njia za kwenda za kukutana na wanawake wengine zaidi ya huyu nini?
Huyu mwanamke wangu blaza, unachonifanyia kikweli sicho hicho mimi nakwambia.
We.
Demu wako demu umeanza lini? Oa, usione vizuri vizuri jua vinagharamiwa ujue. Ushaelewa? Alafu usinichukulie kama baloge nyenje ujue mwanangu. Ujue umenikatisha system ujue mpaka sasa hivi bangi yangu bado inakaribia kuisha afu nataka ubanyamgele ungo. Ka vipi jichenge babu, wewe mtu kashakukataa, sio demu wako lakini bado unaita ubalozi.
Unanikataa leo hii? Eh?
Mimi sikujui, kwani si uende?
Mtu kashakukataa kashakwambia kujua afu bado unaita ubalozi babu.
Ila mimi nakwambia blaza, huo sio mchongo, sio maisha hayo.
Mchongo? Mimi mchongo na wewe tumefika wapi mchongo?
Sio
Oa babu, mimi na wewe hata tujuani kabisa. Ni hapo unaletea habari za studio, hapo mwenyewe bado hata system moja tunimalizia. Unajua nimeacha bangi yangu inaisha, unajua hapo mwenyewe ndio balo nyenje huko. Jichenge babu.
Lakini demu wangu huyu blaza.
Kwani si uende?
Demu wako unamjua demu wako babu. Babu wewe usije huku tena huku. Huku usije huku. Sio balondele ni. Wewe anachokiongea ni cha ukweli kabisa.
Mimi simjui baby.
Uje nimekatiwa system uje kwa sababu ya mtu hata eleweki kwani. Hebu tuanze tu bwana tukamalizie mambo yetu. Usielewi mpaka.
Mdogo na Ali, naombeni mnisamehe jamani. Mimi nimekosa, nimekosea pakubwa sana. Laiti kama ningewasikiliza haya yote yasingenitokea. Lakini ubishi wangu na usugu wangu kujifanya kama najua, mwisho wa siku kama hivi nimevaba. Yule nilokuwa namwamini, matokeo ndo kanifanyia mambo mabaya na nikadharau nyinyi ndugu zangu. Naombeni mnisamehe kwa yote yaliyotokea jamani.
Mimi Ahmadi nilishakusamehe kitambo sana, kwa sababu mimi nilichokifanya nilikuwa nakushauri tu, kwa sababu huu ni mji wangu na mimi naujua vizuri. Kwa hiyo mgeni wangu ulivyofika mara ya kwanza nikakushauri mienendo yako, mtu uliyekuwa naye, lakini vile vile we ni mtu mzima, una maamuzi yako na una machaguo yako, na nilijua tu kwamba mwisho wake hautakuwa mzuri, kwa sababu una experience na yule binti. Iko wapi ndugu yangu? Kwa hiyo mimi nikwambie tu, mimi sina shida yoyote na wewe. Wewe ulikuwa unaishi hapa kupitia hela yako, ulikuwa utumii chochote cha kwangu. Mie tu huruma yangu, kwa sababu wewe ni mgeni hapa, nikakushauri. Ila yote kwa yote, ndugu yangu, mimi sina shida na wewe, ila kikubwa tu mimi nilikuwa naomba tu hapa nyumbani kwangu uniachie mji wangu, tafuta mahali pengine pa kwenda, ila sio hapa kwangu tena.
Lakini mama mdogo, mimi nitaenda wapi? Eti Ali. Sababu kama kutokea ishatokea,
Nimeibiwa mpaka hela zangu, kazi nimefukuzwa. Nitaenda wapi jamani? Nioneni huruma jamani.
Ahmadi, inapaswa uelewe mama mdogo anachokuelekeza. Sawa? Sio kwamba hajakusamehe, kashakusamehe. Ila akakwambia hebu angalia ustaarabu mwingine, angalia makazi mengine ukaishi. Hmm? Hata mimi pia ushaniomba msamaha, nimekusamehe. Lakini ndugu yangu, hebu kwanza angalia makazi mapya. Kaishi kwengine kwanza.
Sasa makazi yao mimi nitaenda wapi jamani? Mimi nategemea hapa kulala, mambo mengine, kasoro mishe tu. Na mishe yenyewe vile vile nimeshafukuzwa. Na yule mwanamke mimi hanitaki. Nitaenda wapi jamani? Si nitatarabika mwisho wa siku mimi nimechokolaa. Naomba mnisamee, nistilini jamani. Yalotokea yale yamepita tu ibilisi. Mamdogo, hebu naomba mnisamee jamani.
Mimi nimeshakusamehe. Mbona nimeshakwambia mimi nimeshakusamehe. Ila kikubwa tu mimi ninachoweza kukushauri, huko unapoenda kuanzisha maisha mengine, wasikilize sana watu, sikiliza sana ushauri wa wenyeji wako, sababu wewe ni mgeni. Penda kujifunza vitu vingine vipya. Maneno ya kuambiwa changanya na ya kwako. Shida yako kubwa Ahmadi, una majibu afu mwepesi kuelewa, hutaki kusikiliza la mtu unapoamua lako. Leo yamekukuta hayo ya kukukuta. Kwa hiyo mimi sina chochote cha kuongea ndugu yangu, nimekunjua nafsi na kutakia kila la heri uko unakoenda. Mwenyezi Mungu akuongoze ukapate watu wapya na usikutane na masekeseke kama haya. Kama utakuwa mji huu lakini nyumba nyingine, kama utaenda huko mbali, hilo wewe tu ndugu yangu, ila mimi hapa nyumbani kwangu naomba uniachie chumba changu nipumzike.
Alafu ndugu yangu, inatakiwa ujue swala moja. Siku zote kinywa cha mtu mzima huwaga hakikosi harufu. Namaanisha mtu mzima wowote akikuelekeza jambo lolote au kukushauri, inapaswa umuelewe.
Ni kweli mimi najua nimekosea, ndio maana naombeni radhi, nisameheni. Yule mwanamke ni shetani, yani shetani. Mimi nitoka nimemwamini, matokeo kanifanyia vitu kama hivi. Nisameheni jamani, please mamdogo.
Kwani we baba uelewi eh? Wewe siku ya kwanza unatoka huko unakuja hapa, ulikuwa unajua kwa utakufikia hapa? Ulikuwa unajua kwa utakutana na mimi? Mimi tu huruma yangu nimewaoneni, nimewapokeeni, nimewapa chumba, maisha mengine yakaendelea. Hukutaka kunisikiliza. Sasa vipi? Nenda huko unakoenda utakutana na watu wengine tena wapya. Sasa sijui nyumba nyingine, sijui utaenda mji mwingine, sijui utakuwa mji huu, lakini nyumba nyingine. Mimi na wewe tumeshamalizana. Maneno ya watu mtaani yanipumzishe. Binti mwenyewe uliokuwa unampambania, uliokuwa unamgombania, sasa hivi usikuta ikafungiwa huko na mwanaume mwingine anamlia hela zake mpya. Wewe kiko wapi? Kilichokuleta hujakipata. Huna kazi, huna hela, huna chochote. Hata vile ulivyokuja navyo vipi hakuna. Uko apeche alolo hapo ulipo. Unaanza upya Ahmadi. Ulipo paharibu kaparekebishe unapoenda.
Kwa kweli najutia sana maisha yangu. Nitaenda wapi jamani? Ah.
Kwa heri hakuna.
Ah.